Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imewataka wanafunzi wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kidato cha tano katika shule za sekondari za serikali kukubaliana na sera mpya ya elimu iliyolenga kuwawezesha wanafunzi wote waliofaulu kupata nafasi ya kujiunga na kidato cha tano au kupangiwa vyuo mbalimbali vya ufundi. Tupate taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI Zuberi Samataba mbele ya waandishi wa habari waliotaka kufahamu juu ya kuwepo kwa malalamiko ya wanafunzi waliokosa nafasi. Amesema wanafunzi hao watapangiwa vyuo na wengine watapata nafasi katika chaguo la pili baada ya nafasi zilizoachwa wazi na wanafunzi waliojiunga na shule binafsi na wengine tayari wamesajiliwa kujiunga na mafunzo ya jeshi la polisi.
Vyuo mbalimbali vya mafunzo, lakini wengine wameshaanza kuwa kusajiliwa katika majeshi yetu. Waliotoka sasa hivi wanaokwenda kufanya interview kwa ajili ya kozi za polisi wengi tu inamba kila mkoa. Kwa hiyo wale waliofaulu wahakikishe kwamba watapata. Tatizo naloliona mimi ni kwamba mtu anaweza akataka hiki na wala sio hiki. Wenzetu wazungu wanasema if wishes were horses even beggars could ride, kwamba kila mtu anataka kile anachokitaka ndio apande nacho. Wakati mwingine sio rahisi. Na mimi niwape wale ambao walikuwa wanasoma sasa hivi waongeze bidii kusoma, kwa sababu kiwango cha ufaulu kinakuwa mwaka hadi mwaka.
Jumla ya wanafunzi 16,435 wamekosa nafasi za kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ufinyu wa madarasa. Aziza Bakari, Channel 10.